Salama sana mpenzi mtazamaji wa Media 026 na vilevile pia Mtaa Online TV. Ukiangalia kwa sasa hapa hivi ni Kipsaina Primary School, mahali ambapo tumefika, na tumefika kwa ajili ya msichana ambaye tuko naye hapa. This girl has been amazing kabisa, kwa sababu ukiangalia track record yake na jinsi ambavyo ameperform compared to last year and this year imekuwa tofauti na amekuwa akiprogress.
Kwa majina ni MAGDALENE IMALIONG, natoka katika shule ya msingi ya Kipsaina.
Nyumbani ni wapi?
Kipsaina.
Kipsaina, sio Kipsaina ile Kipsaina nyingine, maana kuna kuwaga na Kipsaina FC. I think it's Elgeyo Marakwet if I'm not wrong. Na hii ni Kipsaina ya Trans Nzoia County. Sijui Magda, umetoka Uganda, how was the feeling kwa maisha yenye ulikuwa Uganda, hiyo muda yenye umekuwa huko?
Nilikuwa nasikia vizuri, nilifurahi sana venye nilishinda. Nimeshinda gold.
Okay, gold ulipewa Uganda?
Yes.
Wakati ulishinda Kenya?
Kenya tulipewa certificate.
Hizi ni zile mlipewa Uganda. Hii ni gold ya 3000 meters. Hii ni gold alipewa UG huko Mbale, mahali ambapo alikuwa anakimbia. Alafu this one is the silver ya 4 by 400 relay ambayo alipewa. Nafikiri kwamba ndio hizi anazo hapa. Tupe story yako.
Mimi nilizaliwa Maridadi. Tulikuwa tunaishi kwa nyanya. Tukaanzia shule inaitwa ECD, Marura ECD. Nikasoma huko PP1, PP2, grade 1, grade 2, grade 3 nikapelekwa shule inaitwa Maridadi. Maridadi nikasoma grade 3 na 4, nikakuja Kipsaina. Kipsaina nikarudia grade 3. Sikujua kama naweza kukimbia. Nikasoma grade 4, grade 5 ndo nikaanza kukimbia. Nikakimbia mita 1500 na mita 3000. Nikakimbia mpaka kaunti. Vile nilifika kaunti, nikakimbia 1500, 3000 sikukimbia. Sasa hapo ndo nikabaki. Sasa ndo hii nikaingia sasa grade 6. Grade 6 ndo sasa nikaanza kukimbia. Ndo sasa nikaanzia Kesogon. Tukaenda shule inaitwa Mkuyu. Nilikuwa nachukuanga number 1, number 1, number 1. Tukatoka Mkuyu, tukaenda Kapkaro. Huko naye nikachukua number 1, 1500 na 3000. Tukaenda Kitale, nikachukua number 1, 1500 na 3000. Tukatoka hapo tukaenda Samburu. Samburu nikakimbia, ilikuwa semis na final. Sasa semis nikakuwa number 1, 1500, 3000. Tukakuja final. Final 3000, mvua ilikuwa imenyesha, sasa ikanilemea. Kifua ikakuwa mbaya, sikuweza kumaliza. Nikaenda round 6, ya saba ikanishinda, nikaacha. Sasa 1500 ndo nikachukua number 1. Tukatoka hapo tukaenda Nyeri. Nyeri hapo hivyo naye nikachukua number 1, 1500. Sasa tukakuja tukakaa mpaka sasa huu mwezi wa 8 ndio tukaenda sasa Uganda. Uganda sikukimbia hiyo 1500, nikapewa 3000. Hiyo sasa 3000, 1500 nilipeana. Sasa 3000 ndo nikakimbia na nikachukua namba 1. Sasa ndo nikapata gold.
Nani alikuonyesha unaweza kimbia?
Nilikuwa tunaona kwa TV venye wanakimbia.
Kwa hivyo ulikuwa ukiona na ukajiambia naweza kimbia?
Ndo nikajiambia naweza. Hata venye nilikuwa Maridadi, sikujua kama kuna talanta ama kuna nini. Ni venye nilikuja kwa hii shule ndo nikajua. Hata nikafika grade 5 ndo sasa nikajua. Sikukuwa najua. Ndo tukaanza kukimbia hapa kwa barabara, nakuja kila siku number 1. Tukienda barabara nakuwa number 1. Sasa hapo ndo nikajua mimi naweza kukimbia.
So umekuwa ukifanya mazoezi?
Yes, nilikuwa nafanya mazoezi.
Nani anakusaidia kwa mazoezi?
Nilikuwa tuna brother wangu anaitwa Bethwel, tulikuwa nafanya tu naye mazoezi.
Brother mdogo ama mkubwa?
Ni mdogo, ako grade 5.
Pia anajua kukimbia?
Yes.
Familia mnaishi aje?
Familia tunaishi tu mzuri.
Lakini mama na auntie ndo walikosana kidogo.
Mama na anti wako.
Sasa walikosana kwa sababu baba na mama pia walikosana. Na auntie hakuwa anataka mama arudi pale baba ako, na huyo baba sio baba wetu, ni wa kambo.
Wewe pamoja na Bethwel.
Bethwel ni mtoto wa auntie yangu, ni cousin.
Na sasa huwa inakuwa affect labda ukiwa kwa mambo yako ya kukimbia ama labda shule?
Haini affect. Mimi tunakuanga sawa.
Oh, kwa hivyo ukirudi nyumbani haikusumbui akili?
Hainisumbui. Yes.
Na wewe unapenda kuishi wapi?
Mimi napenda kuishi kwa auntie kwa sababu mama na baba wanaishi kama sasa sahii wanaishi, tunakaa wiki moja wanaanza vita kwa nyumba, wanaanza tu kugombana gombana.
Oh, kwa hivyo kwa auntie at least inakaa peaceful.
Kwa auntie sasa iko vizuri, tunakaa na amani, hakuna kitu yoyote, tunaishi mzuri, auntie anatushughulikia vizuri.
Kwa hivyo unapenda auntie wako?
Mimi napenda auntie wangu sana.
Huwa ana support mambo yako ya kukimbia?
Yes, ana support sana. Yes.
So hii hata mbio ulionea kwa TV ya auntie?
Yes, nimeona kwa TV. Kwa auntie hakukuwa amenunua TV, amenunua juzi. Kwa nyanya ndio ilikuwanga TV. Yes.
Na labda kimasomo inakupeleka aje?
Masomo inanipeleka vizuri.
Unapata time labda kupitia vitabu, labda una balance aje na mazoezi?
Hapo hivyo ninasoma, alafu asubuhi kwanza saa 12 naamka naenda mazoezi, narudi nasoma. Ikifika saa 4 tena naenda mazoezi, narudi tena nasoma. Ikifika lunch nakula na natoka tena naenda mazoezi mpaka saa 10. Na narudi.
Kwa hivyo kwa siku unaenda mazoezi mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Na wakati uko shule?
Wakati niko shule ninaenda tu asubuhi saa 5 na saa 9.
Na mazoezi yote mnaenda na Bethwel?
Yes, tunaenda na Bethwel.
Oh, Bethwel kuja. Bethwel ni bro wa Magda. Sasa Bethwel?
Mzuri.
Hebu kuja, songa karibu uangalie kamera zetu hapa. Songa hapa karibu Bethwel. Sasa Bethwel ni bro wa Magda na Magda anasema kwamba Bethwel ndio anampeleka mazoezi. Bethwel, nani alikuonyesha hii mambo ya kukimbia na mambo ya kufanya mazoezi?
Tulikuwa tuna watch kwa TV. Na hapa cousin yangu MAGDALENE.
Oh, ni cousin wako huyo?
Tunakimbia mbio moja na yeye. Tuna train kila siku.
Okay. Na wewe unapenda kufanya mazoezi?
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu tulijigundua na hii talent. Inabadilisha maisha.
Oh, very good. Uko grade?
5.
Sasa Bethwel, sijui labda wewe mwenyewe ukipelekwa kukimbia, wewe unakimbia distance gani?
Nakimbia 3000.
3000 meters. Peke yake ama kuna ingine?
Kuna ingine na 1500.
1500. Kwa hivyo mnakimbia the same race na Magda?
Yes.
Wewe unapenda nini kwa Magda?
Mimi napenda anavyokaa. Ni cousin yangu ana participate.
Waziri Kipchumba Murkomen anakuwatch, Gavana George Natembeya anakuwatch, unawaambia aje?
Mi nasema kwa hii talent yetu iko na mambo mengi, inabadilisha maisha. Na hata wanafunzi wenzetu wapate kipawa na wakimbie kama sisi. Yes.
Kwa hivyo unatamani watu wengi wakimbia hapa kwa shule?
Yes.
Unapenda kitu kingine kando na kukimbia?
Napenda football.
Oh, unapenda football pia? Unacheza namba?
Nacheza namba 3.
Namba 3. Uko sawa kwa hiyo namba 3?
Yeah.
Na labda kwa nini hamsongi mbali sana kwa football?
Kwa football kuna watu wanachaguliwa.
Oh.
Yeah.
Oh, sasa wakichaguliwa unabaki.
Yeah, kuna wenye wanachaguliwa kando, wenye watacheza vizuri.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Si asante Bethuel. Tunakutakia kila la heri, sawa?
Yes.
Haya, sawa sawa. Sasa huyu ni Bethuel, huyu ni cousin wa Magda na ndio yule ambaye tumegundua kwamba ndio trainer wa Magda. Magda, maneno yako ya mwisho labda kwa wale ambao wanatazama na ungependa kuongea nao, labda ni Waziri Kipchumba Murkomen, labda ni shirikisho la AK ambayo inashughulikia mambo ya athletics na pia gavana wetu. Upewe nafasi, ongea na gavana, unataka kumwambia nini?
Yale tu mimi naweza kumwambia,
muongeleshe ukiangalia kamera.
Akatusaidie tuweze kupata viatu ya kukimbia, kwa sababu tunakimbia mguu chini, tunasikia vitu imefurafura kwa mguu.
Kwa hivyo kwa sasa ni viatu unahitaji ya kukimbia?
Yes. Nataka kujifunza kukimbilia viatu.
Oh, haujazoea kukimbilia viatu?
Eh. Naweza lakini inanishindanga, ikifika mahali inanishinda.
Oh. So at least wakikupea hiyo viatu uanze kufanya nao mazoezi itakuwa rahisi.
Eh, itakuwa rahisi.
Okay, salama sana. Kwa hivyo nafikiri kwamba Magda anasema kwamba anahitaji viatu ya kukimbia, aanze kujizoesha kukimbia na viatu, na nafikiri kwamba itakuwa inasaidia. Kwa hivyo shirikisho la AK Athletics Kenya pamoja na Waziri Kipchumba Murkomen pamoja na Gavana George Natembeya ama hata mbunge, tuko na mbunge Caleb Amisi, tuko na mbunge wa Kwanza Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi. Nafikiri kwamba anyone can come through, na hata kuna watu ambao si viongozi lakini wako na roho ya utu, you can come through na uweze kusupport MAGDALENE IMALIONG ambaye bila shaka ndiye mshindi kutoka shule ya msingi ya Kipsaina. Kwa hivyo nafikiri kwamba for now keep it Media 026. Tafadhali make sure kwamba una like, unaenda kwa YouTube channel yetu una subscribe, alafu bila shaka sisi tutakuwa tunafanya vizuri sana ku make sure kwamba unapata haya yote ambayo yanafanyika mitaa ndani ya Media 026. Naitwa Super Skip Enoch Auti.